The high levels of teenage pregnancy, the high incidences of HIV transmission, more so to the adolescents, and gender-based violence. Of course, these are national challenges, and it affects different counties differently at different proportions.
Mabadiliko ya hali ya hewa yamechangia ongezeko la visa vya mimba za utotoni, ndoa za utotoni na unyanyasaji wa jinsia katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Akizungumza katika hafla ya kuwaleta pamoja wawakilishi wa Wizara ya Afya na uongozi wa sekta ya afya kutoka Mombasa na kaunti zingine za Pwani, Daktari Serem Edward ambaye ni mkuu wa afya katika kitengo cha uzazi katika serikali kuu amesema mabadiliko ya tabia nchi yamechangia ongezeko la matukio ya mimba za mapema kwa watoto, ndoa za mapema pamoja na ukatili wa kijinsia kutokana na ukosefu wa taarifa kwa vijana, akitaja kuwa serikali imeweka mikakati ikiwemo kutoa mafunzo kwa vijana katika jamii, ambapo pia kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu serikali imezindua kitabu ambacho kitaweza kusaidia kutoa elimu ya mafunzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kuleta ufahamu kuhusu athari zake.
For us to address all these, the three threats, the triple threats, it means, and we actually found out science, the few studies which we have done, the few researches which I have done here, is there is some element of one, lack of information, and two, bringing in the issue of social behavioral change. Of course, the social behavioral change aspect is as a result of one, increasing population, with increasing population, poverty levels, which to some extent affect several communities, and of course, I would say also issues of awareness. Statistics for last year alone, yes, about 250,000 girls got pregnant. Yes, of course, that one has a negative impact in our country. But what we have done, we have already introduced, we have a booklet called Understanding Adolescence. And that one was developed between the Ministry of Health and Ministry of Education and other partners, where that is now the book which is synonymous to comprehensive sexual education, because it has all what a young person needs to know.
Kwa upande wake Martin Onyango ambaye ni mkurugenzi mshiriki katika kituo cha mikakati cha sheria ya haki ya uzazi amesema kuwa kuna haja ya kuwachukulia hatua watu wote wanaohusika na dhuluma za kijinsia bila kupendelea yoyote, pasipo kuangaliwa wadhifa wala mahali anapotoka, ili kutetea haki za jamii, akitaja kuwa kumekuwa na utepetevu wa kutoa maelezo ambao kumezuia vijana wadogo kushindwa kuzuia mimba za mapema.
It is a problem of the poor population. And so when we talk about youth-friendly services, beyond that, we need to speak about availing quality and comprehensive healthcare to everybody. Healthcare should not just be available to a select segment of the society. So when we talk about that friendly, it should be friendly and comprehensive reproductive healthcare services for adolescents. We need to then address it as a comprehensive issue. Let us provide information to everyone. Let us provide services to everyone. But also, let us continue promoting accountability against offenders, that we need to continue arresting and prosecuting sexual and gender-based violence perpetrators, be they in homes, be they in churches, because we have also seen a lot of violations coming from all sorts of places. So that we need to protect our population. If we look at the Demographic Health Survey report released in 2022, the counties are at varying percentages on various issues. If you look at FGM, there are counties that have a higher percentage. If you look at SGBV, if you look at teen pregnancy, and what needs to happen from our view is that we need to focus on a comprehensive approach. We know behavior change needs to happen, but behavior change will not solve the problem that has persisted.
Leila Abdi ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Sauti za Vijana na Mpango wa Hatua katika eneo la Pwani amesema kwamba eneo la Pwani limekuwa na visa vingi vya ubakaji ambavyo vimepelekea uavyaji mimba usio salama, huku akiomba serikali kuweka kipengele cha sera na mikakati kwa sababu kaunti nyingi za eneo la Pwani zimekosa mipango ya kijinsia ya uzazi na mikakati ya vijana, Akisisitiza kuwa na ulazima wa uhamasishaji katika jamii ya eneo zima la Pwani.
What I would love to ask to the government is to be able to, one is the aspect of the policy, because in Coast Region there are several counties that do not have the adolescent and youth strategic plan. That is the Adolescent Sexual Reproductive Health Strategic Plan that actually comprises of integrated solutions and integrated initiatives that promote reproductive health to young people. And also there is need to be able to sensitize, since there's need to have a lot of sensitization in the community, mostly on the aspect of triple threat. And we also need to be able to have integrated youth-friendly services at the community level. Been also a lot of challenges when it comes to the inadequate access of reproductive health at the facility, because most of the time, when you go to the health facility, there is no youth-friendly services, and not only in other parts of the county in Coast, but in the health facility there have been actually inadequate provision of youth-friendly services. In Coast region there have been a lot of cases of incest cases, and that has led to many issues of rape, and that has actually led to issues of unsafe abortion, because these young girls, when they're actually raped, they don't have anyone to be able to go to the hospital or to get referral from. So most of the time they usually do unsafe abortion just because of rape.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.